Door to door.
Nyanyua mabawa kama Lamborghini.
Door to door. Kipaji kimempa ufalme na mtaa ukamjua, anaishi nao.
Yes, yo, bwana, imekaa fresh kabisa katika mgodi wa Door to Door ya The Splash ya Ebony FM leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya kizaia zaidi, na shukrani sana kwa wewe ambaye tunaendelea kusikilizana poa kwenye zile codes tofauti tofauti. 8.1 Ebony FM Iringa, 91.9 pande za Njombe na Makambako, 88.1 Mafinga na Mufindi kama kawa, imekaa fresh pia 91.6 pande za Dodoma. Ebony FM ukiendelea kujivinjari na kuisikiliza poa. Kwa wewe mwana ambaye uko 94.5 Mbeya pamoja na Songwe na 106.9 Ebony FM Dar es Salaam. Leo tunaangazia swala zima la wanamuziki ambao wameweza kupitia kwenye maswaibu kadhaa na management zao. Tasnia ya muziki ni ngumu sana kushughulika nayo na wasanii wengi wanatatizika kujivinjari bila usaidizi wa record label walizosaini nazo kwa lengo la kukuza muziki wao na majina yao kukua. Walakini kumekuwa na visa vichache nchini Nigeria vya kushindwana kwa lebo hizo na wasanii kwa sababu ya masuala ya kimkataba, chapa ya msanii na kadhalika. Hapa kuna wanamuziki 7 ambao wamepitia shida hizo na lebo zao. Wa kwanza ni mwanamuziki Wizkid. Kabla ya kuzindua lebo yake ya Starboy, Wizkid alikuwa chini ya EME Records ya mwanamuziki nguli kutokea nchini humo Nigeria wa kuitwa Banky W. Alitofautiana nayo kwa sababu ya mgawanyiko usio mzuri aliopewa kwenye mkataba wake, ambapo aliripoti kuwa asilimia 25 ya mauzo yake ndio ambayo alikuwa anayapata. Hii ilikuwa wakati ambao Wizkid alikuwa ni msanii mkubwa kwenye lebo hiyo na mmoja wa wasanii wakubwa nchini humo. Aliomba mapitio au marekebisho ya kimkataba, lakini makubaliano hayakufikiwa na matokeo yake akaondoka. Hii baadaye ilisababisha mzozo mkubwa mtandaoni. Mwanamuziki wa pili ni Cynthia Morgan, mwanadada kidosho kwenye lamara ya mziki wa dancehall pamoja na raga. Alipata mkataba wa kurekodi na Judy Okoye kupitia recording label ya Northside Entertainment Inc mwaka 2013. Baada ya miezi michache alitoa nyimbo mbili zilizoongoza kwenye chati mbalimbali kama vile Don't Break My Heart pamoja na Lead Me On ambazo zilikubaliwa vyema na mashabiki na kumwezesha kupendekezwa kugombania kipengele cha wimbo bora wa raga na dancehall katika tuzo za The 2014 Headies. Cynthia Morgan alijitenga baada ya kurekodi nyimbo chache maarufu hadi mwaka 2020 alipoibuka tena kwenye mitandao ya kijamii na kuvuma sana baada ya kusema kuwa Judy Okoye, mmiliki wa lebo ya Northside Entertainment Inc, alimuibia kila kitu alichokuwa nacho. Mwimbaji huyo alifichua hayo wakati wa kipindi cha moja kwa moja cha Instagram ambapo aliomboleza kupotea kwa jina lake na akaunti yake ya Instagram. Kutokana na mgogoro huo, akalazimishwa kisheria na lebo hiyo kutotumia tena jina la Cynthia Morgan kwenye sanaa na kulazimika kubadilisha jina na kutumia Madrina. Mwanamuziki wa tatu ni Kizz Daniel. Mwanamuziki huyu wa Nigeria aliingia kwenye anga ya muziki mwaka 2014 na wimbo wake wa Woju ambao ulifanya vizuri. Alisainishwa na lebo ya G Worldwide wakati huo. Kizz Daniel aliingia kwenye mzozo na lebo hiyo mnamo mwaka 2017. Mwanamuziki huyo anadaiwa kukiuka masharti ya mkataba wake wa miaka 7 ambao alisaini mwaka 2013. Mkataba huo ulitarajiwa kuisha mwaka 2020. Hata hivyo, Kizz Daniel aliamua kuondoka kwenye lebo hiyo kabla ya muda wake kuisha. Vikwazo kadhaa viliwekwa kwa uwezo wa mwimbaji kushirikiana na wasanii wengine, amri ya kumzuia kutumbuiza katika msimu wa sikukuu kwa mwaka 2017 sambamba na kutolitumia jina lake la Kizz Daniel, na ndipo rasmi akaanza kutumia jina la Kizz Daniel mpaka sasa hivi. Msanii wa nne ni Temmie Ovwasa. Mwimbaji huyu kwa mara nyingine tena ametoa madai dhidi ya bosi wake wa zamani wa lebo ya YBNL Nation Olamide, akidai kuwa alimchanganya akili. Wakati wa kipindi cha maswali na majibu kupitia mpini wake wa Instagram, mwimbaji huyo aliulizwa na shabiki ikiwa bado anaendelea kuwasiliana na bosi wake wa YBNL. Alijibu swali hilo mwanadada huyo na kudai kuwa ingawa Olamide alimkuza kisanaa, alizuia dili zake zote za matamasha zilizoelekezwa kwake kutoka kwenye makampuni na mapromota. Ovwasa pia alidai kuwa bosi wake wa zamani alimzuia kutoa nyimbo. Mwanaume huyo alimleta Lagos kutoka Ilorin.
Akiwa na umri wa miaka 18, akamweka kwenye jukwaa la sanaa, lakini akaendelea kumkataza kutumbuiza kwenye maonyesho kadha wa kadha. Kila ofa aliyopata alizuia kutoa nyimbo zake na kumweka nyumbani kwake na mkewe ambaye alikuwa akimnyanyasa na kumtolea lugha zisizo na staa mbele ya marafiki zake na majirani. Msanii wa tano ni Runtown. Mnamo mwaka 2014 alisaini mkataba na recording label ya Eric Man Entertainment ambao unadhibitiwa na Prince Okudili Umenyiora, milionea mkurugenzi mtendaji wa Deal Motors. Baada ya kuachia ngoma zake kadhaa, uhusiano wao uliharibika na mambo yakazidi kumwendea mrama pale lebo yake ilipomtuhumu kwa kujisajili na kuhudhuria matukio nyuma ya kampuni yake na kutafsiriwa kuwa ni ukiukwaji wa mkataba. Baada ya kubaini kuwa hali haikuwa nzuri, Runtown alijaribu kugaili mkataba wake Mei 2016 akidai kuwa hakuwahi kupata malipo kwa matamasha ya moja kwa moja, mapato yaliyorekodiwa ya mrabaa kupitia MTN Music Plus, nyimbo za urejeshaji wa simu, kwa lugha nyingine ringtones au mwito kwenye simu na kadhalika. Mwanamuziki huyo alidai zaidi kuwa lebo hiyo ilimtishia kumuua. Mwanamuziki wa sita ni Brimo. Recording label za Brimo na Chocolate City zilitofautiana kwa madai ya ukiukwaji wa kandarasi. Mwimbaji huyo aliondoka kwenye recording label mnamo mwaka 2013, muda mfupi baada ya albamu yake ya kwanza ya Son of a Carpenter kutolewa. Aidha, alishutumu kampuni hiyo kwa kuzembea kukuza recording label hiyo na kumpuuza lebo hiyo ya rekodi, kisha ikasema kwamba mwimbaji huyo alikiuka mkataba wa miaka 5 ambao ulimtaka kutoa albamu tatu kati ya mwaka 2011 na 2016. Na msanii wa saba ambaye anatufungia dimba ni May D. Huyu mwana alifanya vizuri sana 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 kupitia ngoma ambayo ilishirikishwa na P Square ambayo inakwenda kwa jina la Chop My Money, ambapo pia Akon aliing'arisha track hiyo. Aliingia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuondoka Square Records mwaka 2012 akidai aliishi katika mazingira magumu, huku akisainiwa na kaka wa wanamuziki wa kundi la P Square Judy Okoye, ambaye pia ni mmiliki wa recording label ya North Side Entertainment Inc. Mshikaji huyo alitengeneza video ya katuni inayoonyesha kuishi katika maisha magumu kwenye mjengo wa kifahari, lakini ikilala kwenye kitanda kidogo na chakavu na kujifunika shati lake nyakati za usiku. Judy Okoye alitetea msimamo wao na kueleza kuwa waliwasaini wasanii kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, lakini walikutana na shida wakati May D akitaka kuwa sehemu ya kundi la P Square, yani kuwa miongoni mwa wanamuziki wa P Square, atambulike kama mwanamuziki wa kundi hilo, chapa ambayo ilikuwa tayari ishajijenga kwa miaka mingi zaidi, ikimuhusisha mwanamuziki Mr. P kwa maana ya Peter Okoye pamoja na Road Boy kwa maana ya Paul Okoye. Yes, hii ndo list ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, wanamuziki saba ambao wamepitia migogoro mikubwa sana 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 na recording label zao, na mwisho wa siku design kama kurudishwa nyuma fulani hivi kwenye lamara ya kiushindani zaidi na zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tumeangazia kwenye mgodi wa Door to Door ya The Splash ya Ebony FM. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM. Enjoy.
The Splash 2024. The Splash 2024. The